الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزادي أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Awali ya yote Waislamu, naomba nichukue fursa hii kwanza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kumuogopa yeye Allah, pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad. Wasia wa pili ni kuhusieni msilale, manake hali ya hewa kama mawingu inakuliwazeni, wengine pengine mmetembea mwendo, sasa hata hutuba haijaanza tayari ishashuka usingizi, na wewe pengine ukasema ndo sakina zenyewe. Sakina si usingizi. Sayyidina Zakaria anaambia ya Yahya, Sayyidina Yahya khudhil kitaba biquwa, ewe Yahya shika dini kwa umakini. Iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwamba watu wakikaa katika makawanda ya kheri huzungukwa na malaika na hushushiwa sakina, yani utulivu. Watu wengi wanajua sakina ni usingizi. Sasa kama masahaba wangekuwa wanachukua kilma kwa mtume huko wanasinzia, hii dini ingetufikiaje sisi? Bali ulama wanasema min adilla shayatin, katika idrak na dalili ya mapepo ni mtu kupata usingizi wakati wa kusali au kusikiliza hutuba za Ijumaa, lakini mazungumzo mengine havimletei usingizi. Unaonaje ukiingia kwa mechi ya mpira uenda kuwatch Simba na Yanga afu unasinzia, umpati hata mtu mmoja, lakini njoo msikitini. Lakini ndiyo mara nyingine kuchoka. Waislamu, aya niloisema introduce ya leo, nataka nizungumzie nyumba, nataka nizungumzie majukumu ya mume, aishi vipi na mke wake, kwa sababu ni ibada. Lakini sijajipa ruhusa kusema kwa Kwa sababu kuna njaa nane. Hizi njaa hizi wanazo wake zenu, na mtu akiwa na njaa ni lazima ale chakula, lakini muda ukirefuka hajapata chakula, anaweza akala chakula sehemu ambayo si sahihi. Aweza akapita pahala watu wanasoma khitma, akakaribishwa akakataa kwa ujanja tu, ile lisaili wal mahrum, kisha wacha tu nikae nile. Na mke wako, hizi njaa lazima uzitambue, umlishe mke wako. Tuitafsiri aya inasema, ewe Adamu, pata utulivu na mke wako hapa peponi. Limetumika neno la sakan, yaani hii sakan kila inapozungumziwa mahusiano au ndoa, basi hili neno hutulizana utulivu, utulivu. Kwa hiyo ndani ya ndoa kama bado hujapata utulivu, bado lengo la ndoa halipo. Lengo la ndoa halipo. Utulivu ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo tulia na mke wako peponi, si kutulia tu. Wakula minha raghadan haithu shi'tuma, kuleni kila mnachokipenda hapa peponi, raghadan, maridhawa kabisa, haithu shi'tuma, vile mnavyopenda matunda, mazabibu, kuleni. Yani tulia, alafu starehekeni, muwe wenye kuneemeka katika bustani hili la pepo. Onyo tu msije mkala mti fulani, lakini Mwenyezi Mungu alitoa kibali cha mzee Adam kuenjoy na kufurahi na mke wake, lakini hajamwambia Hawa hebu pata utulivu na Adam, bali alimwambia Adam pata utulivu na mke wako, kwa sababu mwanaume ndo anaoleta utulivu ndani ya nyumba. Ndo maana tukaambiwa na wanazuoni wetu, mambo manne uyaheshimu, na haya mambo manne yaweke mbele kabla ya kitu chengine, na mambo yenyewe yana A, B, C na D. Usianze D ukaja E, hapana, anza kama ilivyo A. Jambo la mwanzo kabisa, Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, Allah na mtume wake mweke mbele. Pigania maisha yako umpate Mungu, kwa sababu ukimpata Allah ndani ya nafsi yako umepata kila kitu, na ukimkosa yeye umekosa kila kitu. Allahu wa rasuluhu. Lakini kitu cha pili ni yule mke wako, yaani mke wako aingie mwanzo kabla ya marafiki zako, kabla ya biashara zako, kwa sababu unaona leo hapa msikitini nimeambiwa leo nihamasishe jambo la sadaka ya kuchimba kisima ambayo nimeambiwa ni 150,000. Lakini kuna sadaka nyingine 100,000, sikuambiwa ya nini, lakini nayo inahitajika, ina maana 250,000. Na hizi 250,000 ni mbali ya sadaka zitakazochangiwa leo. Na mimi nikazie hapo hapo nisije nikasahau mwishoni, pengine nitakuwa nisha paniki katikati kwenye hutuba huko. Niseme kila binadamu ni mtenda makosa, hakuna sokuwa na dhambi. Kuanzia mimi ambaye leo ni msoma hutuba, na inshallah wiki ijayo nitasoma tena hutuba Mungu akijalia, na nyinyi mnaonisikiliza, wazee kwa vijana, hakuna asotenda dhambi. Sasa njia rahisi ya kujisafisha dhambi ni kutoa sadaka. Ila sadaka ya leo, wallahi, kabla sijapanda katika mimbari, wakati Sheikh Malenga ananong'oneza sadaka hii, nikasema na mimi hapo lazima nichangie, kwa sababu afdalu sadaqa saqiyul ma, sadaka bora ni kunyosheleza maji, tena maji yenyewe sasa pengine watu wanakunywa na hayo ndo wanachukulia udhu. Kwa hiyo kama imota imeharibika ikanunuliwa mpya, kama umeshawaizini Mungu akusamehe, umesengenya Mungu akusamehe. Ukitoa japo shilingi 10,000, japo shilingi 10,000, kila watu watakapokuja Songea hapa kutia udhu una fungu lako. Mimi nasema sadaka tutoe, lakini kuna sadaka zingine huzikosi. Wallahi labda nife mimi sikose sadaka hii ya leo, na kama nitakuwa na 50 nitaitoa kabisa. Kwa hiyo Sheikh Malenga bwana, mimi niseme hiyo sadaka itolewe, lakini ile ya kisima ulionitajia hiyo nyingine sitaki kujua.
Hiyo 50 niwekee mimi, japo pengine sinayo yote, lakini nitaeka deni, nitailipiza, ili kila wakisali nasamehewa madhambi yangu. Mmoja alisema mamangu kafa, afa utasadaka anha, nimtolee sadaka? Mtume ambia ndio. Akauliza sadaka bora zaidi ni ipi? Ambia nyosheleza watu maji, mna mawalii humu, mna vipenzi vya Mungu. Basi hili lisichukue hutuba yetu ikapotea. Kwa hiyo inshallah tutoe sadaka. Mimi nimeanzia hapo, na wewe ndugu yangu Muislamu usikose, usikose, na isiwe tu muda wote na mimi nitoe sadaka yangu, unajua duka langu wateja, pamoja na hilo lakini mara nyingine utoe kwa dhambi zako. Lakini kama huna dhambi, maana kuna watu wanasema hawana dhambi. Shai kukutana na mzee mmoja akaniambia, mzee mmoja ya Kihindi, hata Kiswahili chenyewe alikuwa hajui vizuri, ambia Allahi shekhe nawapa, anaambia Allahi naapa. Naambia unaapa nini? Naambia mke wangu haina dhambi hata moja. Nasema du, hii kweli hatari, mke wake hana dhambi. Nikamwambia haya ni mambo mazuri sana, mitume wenyewe wametenda makosa lakini hayaandikwi. Kwa hiyo ndio hivyo, tutoe sadaka. Waislamu, kuhusiana na masala haya ya ndoa leo nitazungumza nukta na utanielewa kwa sababu nitafululiza kuhusiana na ndoa, na nilikuwa na mada nyingine, lakini jana kuna mtu mmoja, wala simlaumu, alikuja kwa sababu mke wake kaondoka zake, kasusa, wamekorofishana. Akaniambia wallahi mke wangu ni kiburi, ndoa yetu ina mwaka na mzazi wake ni kiburi. Sasa nimekuja kuchukua ruhusa kwako, nataka kumtia adabu, naongeza mke wa pili. Nikamwambia hiyo si adabu, unajitia mwenyewe adabu, kwa sababu kuongeza mke wa pili suluhisho sio hilo. Mtu anaongeza mke wa pili, mke wa mwanzo uzazi una shida, unaongeza mwanangu mke wa pili. Lakini mtu anaongeza mke wa pili, matamanio yake makali sana. Lakini huyu sasa dawa yake uongeze wa pili. Haya, na wa pili akija mtata zaidi kuliko wa mwanzo, nasema naongeza watatu. Ukiongeza watatu tena akija balaa zaidi, naongeza wanne. Ukiongeza wanne tena itakuwaje? Sasa nitakuwa kama mtume mpaka wake 11. Mbie hiyo hakuna, hiyo ruhusiwi. Hapo kichwa chako kitawaka moto. Nataka nikushauri kitu kimoja ndugu yangu Muislamu. Kuna bakora ambazo mwanaume akizifanya mwanamke yoyote atanyoka kwa sababu ya maumbile aliyokuwa nayo. Wataalamu wa kisaikolojia wanasema upendo wa mwanamke ni mkubwa sana, una nguvu sana kuliko upendo wa mwanaume. Mwanamke akipenda amependa kweli. Upendo wake, nguvu yake ni kama kitu ambacho kimeunganishwa na chuma stili, hauyumbi. Ndio maana mwanamke anaweza akaenda hata nchi za nje, asiguswe, asichezewe, kwa sababu kuna mtu ameahidiana naye atamuoa na akabakia hapo hapo. Ndio maana ukiona michepuko na usaliti wa ndoa, wengi wanaotoka katika ndoa ni wakina baba. So tamaa zao zipo katika macho, lakini wanawake ni wasubirivu kweli kweli. Na wanasema ukiwa unamtaka mkeo, ukimtongoza, ukimpa mashauri, mara nyingi upendo wake unakuwa sifuri, upendo wako wewe unakuwa 100%. Lakini akikubaliana kuja na wewe, kuishi na wewe bwana wewe, kila kukicha mida mkakukubali, upendo wake unaongezeka unaongezeka mpaka unafikia 100%. Lakini bahati mbaya wa kwako unashuka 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 mpaka unapoteza maneno mazuri. Ili uishi na mke wako vizuri, ishi naye kama zile siku za mwanzo ulivyokuwa ukimtaka. Pale ulikuwa una mbinu nyingi sana, mpaka akakataa wachumba wengi, akasusa watu wenye pesa zao, akamkataa ndugu yake, binamu yake, ukamghuri akakutaka wewe, mpaka anapigwa kwao hasikii, yuko tayari kuwaasi wazazi wake. Leo imekuwaje unashindwa kumhimili, unashindwa kumtuliza mwanamke? Bila shaka umefeli, bila shaka kuna jambo ulikuwa unalitafuta lipatikane, ukajua sasa hata ukiliacha halina neno tena. Kwa hiyo wanasema kuna njaa za aina 8 hizi. Mtu yoyote akimfanyia mke wake mpenzi, basi ndoa yake itadumu. Ala rasihim, jambo la mwanzo mwanaume ambalo umfanyie mkeo. Mara nyingi tunasema mke wangu hasikii, yule ambaye Mke wake hasikii. Na baadhi wakasema ukiona mkeo anadaidai talaka, una mapungufu, hakuna asotaka mazuri. Ukimwona mke wako anakasirika bila sababu, anadai talaka bila sababu, una mapungufu, japo inaweza ikawa ishu ya kibaiolojia. Akiwa na majini mahaba kidogo ni ishu, utampeleka kwa walimu watamsomea. Lakini masala ya ndoa yalivyo, wanaume wengi wanalalamika, mke wangu mimi si msikivu, mimi sipati raha. Tena anakuja kwa shekhe peke yake. Hata huyu ndugu yangu wa jana alonitembelea akaniambia, shekhe, kuna moja kuna mbili, mimi sipati raha na nimeoa juzi. Nikamwambia ulionielezea nimeyapokea na nimekubaliana nayo, lakini mambo ya ndoa yalivyo, inawezekana wewe unaonilalamikia ndo mwenye makosa, ndo maana mnafikishana hapa. Sasa ili yawe sawa, yeye naye aje alalamike, nimsikilize. Kwa sababu siku hizo alikuja mwanamke mmoja akasema, Sheikh Othman, mimi nimechoka hii ndoa, sasa nipewe talaka yangu. Nikamwambia, mama, shida yako ni nini? Akasema, mume wangu nampikia chakula tuje tule pamoja, lakini haji kula na mimi wala hataki kula na mimi, anachelewa kurudi. Najipamba mapema ili anione, lakini harudi mpaka hina zangu zinakauka. Mimi nishachoka, nishafanya kila jambo, nikimpigia simu hashiki. Ukimtizama mwanamke mwenyewe ni mwanamke wa sawa sawa, wewe unasemaje ndani ya moyo? Sasa watu wengine fungu la kukosa hawana bahati, upewe nini tena wewe? Kwa haraka haraka unasema huyu bwana ana matatizo. Nikamwambia nimekuelewa vizuri, na mimi wallahi simtii makosani, nenda kamuite mumeo, ndoa yenu itapona inshallah. Akaja bwana mkubwa yule, kumtizama juu mpaka chini, kavaa kisahaba, ndevu mpaka kwenye kitovu, anatisha suna yake. Akaambia, shekhe, uliolalamikiwa mtu mwenyewe ndo mie, na si hivi tu, mpaka hija nimeenda tena si mara moja, na nimesoma dini kweli kweli. Nikamwambia, mashallah habibi, mke wako anakupenda. Kwa nini unachelewa? Ambia shekhe, ni kweli nachelewa, ila nitaongeza kuchelewa zaidi. Nikamwambia, kwa nini uongeze kuchelewa? Akasema, tatizo liko sehemu moja, mke wangu ana maneno, ana mdomo kweli kweli. Unamsikia yule atharthari ulimtajaga kwa mawaidha yako, mwanamke anaongea kama pilipili, basi ni huyu bibi Chiriku huyu. Tukiingia kulala maneno, nikirudi maneno, kila siku sisi bunge la wananchi, bunge la viongozi lipo ndani mwangu, anaongea mpaka nakonda. Sasa nafuu yake nikirudi kazini nitafute hata pahala ili nipate kukaa, angalau nikirudi ashalala. Basi nikisharudi amelala ndo napata nafuu. Natamani kula naye, lakini hatumalizi kula, maneno yataingia hapo ndani. Upendo gani huu? Yule mwanamke akasema, kumbe kosa ninalo mimi, wallahi kuanzia leo najirekebisha, kwa sababu mpaka nikaja kwa shekhe nilikuwa natafuta wapi nimejikwaa nipate kurekebisha. Na wewe ili ndoa yako ipone, siku ukienda kwa shekhe usianze mke wangu mke wangu, kuwa kama Saina Ali, kana yukallibu kafahu wa yukhatibu nafsa. Saina Ali alikuwa akigeuza viganja vyake na akiizungumzisha nafsi yake, wewe Ali, wewe Ali, wewe ndoa yako haiponi kwa sababu hivi hivi hivi. Lini ushawahi kumwambia shekhe, ndoa yangu ina matatizo, lakini nahisi mimi si mwema? Ukishapata hisia hiyo, hiyo ndoa itapona. Sasa miongoni mwa mambo ambayo mwanaume anatakiwa katika mambo manane, ishi na mke wako, awe mfedhuli, hataki kukupikia, hakutui, atakutii inshallah kheri. Na haya ni mambo ya kuishi nayo ndani ya ndoa. Wanasema jambo la mwanzo, ukiamka mapema asubuhi, jambo la kwanza, mtumie jumbe tamtamu mke wako. Ndo mambo mazuri yenyewe. Mtumie jumbe tamutamu. Wanasema kwa siku mtumie jumbe tamtamu, hasa nyakati mbili muhimu. Ule wakati akiamka asubuhi, kabla hajapata fikra yoyote, anakutana na meseji nzuri, japo umetoka kulala naye, anakutana na meseji nzuri. Na ule wakati wa kulala, msukumie tena pale ujumbe mtamu mtamu, mke wako anaona mazuri.
Unakumbuka kabla hujamuoa, kipindi unamchumbia kila saa we message hai nyingi, yeye anakuambia tu hai, basi we hai, unaendeleza maneno kibao. Mtumie jumbe tamtamu mke wako, tunga maneno yaliokuwa mazuri, mwite na majina mazuri, mtumie jumbe tamu tamu. Jambo la pili muhimu sana, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya furaha ya watoto wako, pia vile vile wanasema jambo la pili muhimu ukiishi na mke wako ni kumbatizi. Wanasema kumbatizi ya mwanaume kwa mke wake huwa ina vitamins, huwa inampa utulivu, inamuondoleshea upweke. Kwa hiyo pia vile vile jambo la pili muhimu, lazima umkumbatie mke wako. Na hizi kumbatizi manake ni hadithi ya Mtume, msije mkaona hutuba ya leo mapenzi mubashara. Bwana Mtume kana yuqabil wa yubashir. Hii kana ni fi'lu maadhi naqisa mabniyu ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab. Tena anasema mwenyewe Mama Aisha, hata kitabu hichi cha Udhu Bulughul Maram cha Imam Hajar al-Asqalani anasema Maisha kana nabii, alikuwa Mtume yuqabil wa yubashir, alikuwa Mtume akikumbatia na akibusu. Tena too much ya Mtume ndani ya Ramadhani. Sijamaliza hadithi useme Ramadhani ikishafika mimi si stop. Ramadhani we mchana huruhusiwi. Mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikumbatia na alikuwa akibusu. Sasa hizi kumbatizi kwa mke wako ziwe na natija, ziwe za surprise. Sio unampigia simu ukishatoka kwa hotuba leo, halo, yani tukikutana na wewe nitakavyokukumbatia huwezi amini. Anasema iwe ni surprise, usiwe na jazba, usimwambie. Mara nyingine unamkumbatia, wewe bwana niache hivi, wewe unaona kama hapendi, ndo anapenda kweli kweli, na ndo khulqia yao. Lazima akuoneshe vitu kama hivi. Lazima mke wako, ndugu yangu Muislamu, umkumbatie, umkumbatie, umshike mkono, umkisi. Maana kuna watu wengine hata kuongozana na mke wake mbele ya watu wanaona haya, asojua huyu ni mke wako ni nani. Kuna mambo ya kujifakharisha zaidi ya hayo. Mshike mkono watu waone. Mara umekaa pahala kwenye basi, naweza kukaa hapa na mke wangu, njoo tukae kwa pamoja, afu ukamkisi. Maana kuna watu ngoja ngoja ngoja, tangulia kwanza, afu mimi nakuja baadaye. Tangulia kwanza, ukishafika wewe umekuwa mwanga. Huyu ni mke wako, mshike, toka, vaa nikabu yake vizuri, na wewe vaa kanzu yako, ongozaneni, angalia mnavyopendeza. Ibadur Rahman. Bwana Mtume Muhammad hivi ndio alivyokuwa akifanya na ahli zake. Wanasema kitu cha tatu ni check in, ni muhadatha. Ipatikane fursa ukae uzungumze naye mazungumzo ya ndani kuhusiana na mahusiano yenu, na hili ni jambo moja muhimu sana. Ipatikane kikao walau kila wiki, mukae chini mzungumzie undani wa mahusiano yenu. Mke wangu, jamii inatuonaje mimi na wewe? Wanatuchukuliaje? Wanachukuliaje kuhusiana na familia yetu? Vipi mimi na wewe tuna enjoy katika mahusiano yetu? Unaona yanaendaje? Tena ongeza, wewe ndo kioo changu. Kuna mazuri yapi unayoyaona mimi nayafanya niongeze, na kama kuna makosa mimi nafanya mimi naona ni sawa kwako, hebu nionye nao niyaache. Wanasema mzungumzie kuhusiana na mnavyoenjoy mapenzi yenu, sio wakati wa kuzungumzia lawama. Jinsi gani ndugu zangu hawakupendi, jinsi gani mamangu anakuchukia, sio wakati wake. Ipatikane fursa pale kwenye mapungufu yako atakuambia, baba fulani, mimi nakupenda, lakini unachonivunja moyo, ukikasirika kidogo talaka. Na hii ndio nyimbo ya wanaume wengi, takuacha mimi bwana. Yaani unaona kama ukimwacha hana maisha vile. Muulize, muambie kibinadamu. Jicho linamuona alokuwa mbali na linamuona alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Mimi nina na hata kama nina makamilifu unayapenda, niambie nipate kuyaongeza, upate kuwa na furaha. Hichi ni kikao muhimu sana. Hiki ni kitu cha tatu. Wanasema kitu cha nne ambacho ni muhimu sana, kitu cha nne ambacho ni muhimu, mweleze mke wako namna unavyompenda. Watu wengi wanapenda, pia wanapenda mashehe. Mtu yoyote unayempenda usigugumie moyoni, hawezi kujua. Mwambie kilima hiki. Mtizame Bwana Mtume Muhammad Amemtizama Abadhari, kisha ambia, ya Abadhar, ana uhibbuka fillah, ewe Abadhari, mimi nakupenda. Angalia mtu akikwambia nakupenda, inni uallimuka kalimati. Sasa kwa sababu nakupenda Abu Dhari, nataka nikufundishe maneno. Ukimaliza kuswali sema Allahumma a'inni ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Anajifunza yale maneno Allahumma a'inni, huku anatabasamu kwa sababu kaambiwa nakupenda Muadh. Kwa hiyo mke wako ukiwa unampenda usinyamaze, mwambie nakupenda. Na mapenzi ni jambo kubwa. Mimi nikitoka kwa khutba hapa, Sheikh Othman, mimi nakukubali afu nakupenda sana, basi utaona kuniambia hivyo watu wote Songea leo na kutizama wewe, yule jamaa ananipenda na nitakuwa sitaki nikuudhi. Kwa hiyo mke wako mwambie nakupenda. Tena wanasema hata ikibidi mara 50 kwa siku mwambie, kwa sababu ukiingia katika masala ya kisaikolojia wanasema mwanamke kila dakika 3 anasahau kama anapendwa. Hilo unalijua hilo? Ndio maana ukifanya kitu anakuuliza, wewe unanipenda kweli? Atasikie ndio nakupenda. Basi usisubiri mpaka akuulize, mwambie nakupenda, nakupenda, nakupenda. Liseme hili neno, utaitengeneza ndoa. Hizi balaa na vurugu hazitokuwepo, bali milango yako ya riziki itatanuka, kwa sababu familia nyuma, maridhiko yao yana mafungamano na sisi Mungu kutuachia riziki zetu. Lakini manunguniko, hakuna mtu atakayeweza kutengeneza familia yako. Haya, leo umekuja hapa kuswali Ijumaa, lakini nyumbani umeachana na mkeo, pengine mmepigana, mmetukanana, mmenuniana mwezi mzima, hamna hata salamu ndani ya nyumba. Kuna kheri gani hata katika riziki? Mara nyingi utakutana kila mmoja anakukunjia sura, watu hawaji kununua kwako, kashantia nuksi tokea asubuhi. Itengeze nyumba yako. Mke akinuna na wewe usinune, tengeneza mambo yalokuwa mazuri kabisa. Mwambie namna unavyompenda. Wanasema jambo jingine linalofuatia kama la sita hivi, pia mueleze mke wako ni jinsi gani unamhitaji. Kuna kumpenda mtu na kuna muhitaji. Inawezekana unampenda lakini humuhitaji. Ndio kile kipindi wewe unakaa kwingine na mimi nakaa kwingine. Usiwe na wasiwasi, mama, sina kutumia hela ya chakula, kwani lazima tukae huku? Wewe kaa tu, nitakufuata siku yoyote. Hili ni kosa. Au ndio pale akitaka kujifungua unaambia sasa wewe nenda ukajifungulie kwenu. Ina maana huyu unampenda lakini humuhitaji. Mweleze namna unavyomnidi, unavyomhitaji. Au mkigombana tu kesi unasema mimi nashindwa kumwacha kwa sababu ya watoto. Ina maana yeye unaishi naye kwa sababu ya watoto tu. Usiishi naye kwa sababu ya watoto. Mueleze namna gani mke wako kipindi chote unamuhitaji. Jambo jingine muhimu, nimalizie mawili. Jambo jingine muhimu ambalo linaua hisia ya mwanamke, na kabla ya hilo muhimu nitangulize muhimu jingine kwanza. Mweke wazi katika kila hatua yako. Miongoni mwa alama ya mapenzi kuharibika ni kuwekeana siri. Mke wako usimfiche, muweke wazi. Wanaume wengi wanatembea na siri nyingi. Haya ni makosa kwa sababu hawajatambua kwamba wake zao ni warithi wao. Mke wako hana siri kwako, ndio maana mnalala pamoja, ndio maana mnavua nguo pamoja, na hata mkivua nguo hakuna mwingine anamuonea aibu mwenziwe, unaona kawaida tu. Kwa hiyo ni uwazi. Kwa hiyo ukianza kumfichia siri, ikiingia message kwa simu umeficha, hutaki afungue, hii ni alama ya mapenzi yanapotea. Hivyo hivyo mpaka inafikia hatua ukinunua viwanja, ukinunua kitu kadhaa, unamficha mke wako. Huyu hujamfanya mke rafiki, umemfanya mke tu. Usimfiche mke wako, bali ifikie hatua umwambie mke wako, maisha yako na yangu tunashare pumzi moja. Kwa hiyo nasema kitu chochote tusifichane, kiwe kizuri kiwe kibaya, tuwe wawazi baina yetu. Mweleze mke wako. Angalia, mtu mmoja alikuwa msiri msiri msiri, mpaka siku moja akapata ajali, anakufa. Anamwambia mke wake, mimi ndo naondoka duniani, nakufa. Unakufa? Ambia naam, nipo katika sakarati, lakini pale nimeacha milioni 100. Wapi pale? Wapi pale? Ataka kupataja kesha kufa. Watu wakazika, wakalia. Mwanamke anasema, lakini tumeachwa vizuri, tutasomesha watoto. Ameniachia milioni 100 cash.
Milioni 100 ziko wapi sasa? Ambia ziko pale. Wapi pale? Wapi? Hapajulikani. Dunia ya leo hata kama dada yako akuzaliwa yuko hapo anazijua, basi unakuta anakaa kimya. Mwisho kabisa ulikuwa una hela, lakini viwanja vyako vitaondoka na madalali na ndugu zako wengine, familia yako itakufa masikini. Umenunua kiwanja wapi? Mpeleke mke wako muoneshe, mueleze mke wako, si ulisali istikhara kumtafuta huyu? Haya ni maisha makubwa sana, afujua mke wako ni mrithi. Ndio maana Tanzania tunafanya dhulma, yani mwanaume akifa mwanamke anatimuliwa, hana haki ya mirathi. Mwanamke ana haki ya kurithi chochote kutoka kwa mumewe, hii ni haki yake, lazima tuishi nao kwa uadilifu wanawake. Jambo jingine ambalo ni kigongo vile vile, wanasema jambo jingine, kuipanda ndoa yako kwa njia yoyote ile, usimdanganye mke wako, usimuongopee mke wako, usimdanganye mke wako, mwambie ukweli, mwambie I tell you the truth, nataka nikuambie ukweli, japo ule ukweli utakukosti na yeye utamuuma, lakini mweleze ukweli, mweleze ukweli mke wako. Mtu mwingine atasema, shekhe, uongo unaruhusiwa sehemu kuu tatu. Miongoni mwa sehemu mtu kumdanganya mke wake. Naam, na mimi nasema ni kweli na ni maneno ya Mtume Muhammad na wala sikatai hadithi hii. Lakini ukiitizama hadithi mwishowe inasema liturudhiha, ule uongo utakaomdanganya nao mke wako ili upate kumridhisha aridhike. Yani ni uongo si wa moja kwa moja, uongo wa maanawia. Mfano, unamwambia mke wako, ewe mke wangu, katika wanawake wote duniani sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe, hayuko. Ukimaanawia ni uongo, si kweli, lakini utaka kumridhisha, ukampa thamani, ambia mke wangu, katika wanawake ninayemheshimu na kumkubali na kumthamini ni wewe kuliko wote. Si kweli mama, zaidi yako bwana. Huu ni uongo, lakini lengo ni kumrufaisha ile kimaanawia. Lazima umpambe pambe, isiwe maisha yako yote uongo uongo uongo. Juzi kuna mtu mmoja rafiki yangu, na mimi nampenda sana na wala si mtuhumu. Huyu bwana ametoka mbali, Mwenyezi Mungu amhidi nasi sote kwa pamoja, tena minhaji yake nzuri ya kisuna, mashallah. Huyu bwana aliniambia, yahe, mimi nimekuja hapa, tunataka kusikia nasaha zako na mke wangu hatuko sawa. Haya, kwa nini? Akaeleza mambo, na ni msomi, amesoma, akajihisi yuko sawa sana. Akasema hali yangu kidogo, hali yake ya kiafya si nzuri, watoto imekuwa shida kupatikana. Sasa katika hali aliyokuwa nayo, ilinibidi mimi nioe kwa siri, nikamficha. Akanambia utaoa? Nikamwambia siwezi kuoa tena, nilimdanganya. Na wengi ndo tunafanya hivyo. Nikaenda kimya kimya nikaoa, nilimdanganya. Sasa nikajua ni haki yangu kumdanganya ili aridhike. Sasa alivyogundua na Uislamu aliokuwa nao, hakubali jambo hili, anasema utafanya dhulma, ananzuia kufanya haki, kufanya uadilifu. Sasa kama ananipenda mimi, angeninyima kwenda kufanya zamu? Mimi nimefanya jambo la sheria, haki yangu. Hasa mimi makosa yangu yako wapi? Na yule mwanamke anasema wallahi wa billahi wa tallah, siwezi kukipinga kitabu cha Allah. Allah amesema katika sura yenye jina la wanawake, Suratul Nisa, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Nisa waliotajwa miongoni mwao mie sikatai hata nikifanywa mke wanne, najua hii aya itakuja kufanya kazi, lakini kanificha, angenaambia kwanza. Nikamwambia lahe, hata mimi nakutia makosani. Kwanza akantilia macho, nikamwambia nisikilize kwanza, usiniangalie, tunaenda kidogo kidogo kutengeneza. Nikamwambia na mimi pia ilifikia kipindi nataka ongeza mke, hii ni amri ya Allah, katupa ruksa hii, nahitaji kuongeza mke, lakini nilimwambia mke wangu mapema mimi nitaka kuoa, nikamfanyia targhibu, nikambembeleza. Kipindi kile ule ukweli ulinikosti, alisusa alitaka kuondoka na yeye ulimuumiza. Baadaye nilipokuja kufanya haukumuumiza sana kama ningemficha. Maana mara nyingine mwanamke anataka kujua utaka kumuoa nani kwanza, Ukienda taratibu naye hawezi kukataa, lakini ukienda kwa siri utengenezi unaweza ukaharibu. Mwingine anahamaki vibaya, wakati huo huo unaongeza mke na huyo anaondoka moja kwa moja. Utakuwa umefanya nini? Maana lengo la kuongeza sio umkose yeye, au ndo unatenda dhambi na wengi washafanya. Anamuoa mke kwa sababu alimficha mke, mke hajaweza kukubali, anamuogopa mke wake, inatokea vurugu mpaka yule mtoto wa watu wallahi anaishi kama kimada. Na wanawake wengi wanalia. Utamsikia shekhe, mimi hapa nilipo sijulikani na mjomba wake, sijulikani na nani. Yani siku akija kufia hapa kwangu watu wataniona mimi mzinifu. Haki yangu iko wapi? Sina dhamu, sina chochote. Hata akiumwa ananiambia mimi niko amana, usije ukaja huku nitapata matatizo kweli kweli, na utapata matatizo yalokuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo ukweli ni kitu muhimu sana kwa mwanamke. Naomba nisiongeze jambo la mwisho, niongeze neno moja tu kusisitizia ile sadaka. Jambo la mwisho tuanze leo. Leo tuanze na jambo la mwisho ambalo limeelezewa katika hadithi. Jambo la kuanza nalo ili ufungue ukurasa mpya, wanasema ni gift. Umpelekee mke wako zawadi. Yani leo ukirudi nyumbani fanya mambo manne. Jambo la mwanzo kabisa ukifika, toa salamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza, alisema afala adullukum atumuhu tahababtum, nikuambieni kitu mkikifanya mtaanza kupendana. Jambo la mwanzo ifshu salamu bainakum, ni kuanza kutoa salamu, kutoa salamu, kuitikia ni fardhi. Ukifika nyumbani usiwe kiburi, unaingia kimya kimya hivyo, nyie amsalimii wakubwa nyie, we mkubwa we. Mtume alikuwa akisalimia mpaka watoto wadogo. Mina adabi salamu, adabu ya kisalamu kweli, wadogo wawape wakubwa, lakini anayeanza salamu Mtume anasema baidan anil kibr, anakuwa mbali na kiburi. Wewe una kiburi, ndio maana ukiingia usalimii wewe, takurudisha kwenu mapema. Wewe ukifika pale, mke wangu, salamu alaikum, yani hata kama kanuna ataitikia ile chini chini, salamu. Rudia tena, usikii salamu ya Mungu, salamu alaikum wa rahmatullah. Ah, wa alaikum salam. Ile kukasirika kasirika, lakini ndio keshaitikia, ndio ufunguo huo. Jambo la pili, atabassumu inda wajhi akhika sadaqa, kutabasamu ndo kitu cha pili. Mtume ili alifanya ibada kwa mke wako, uwe mumbasitul wajhi mubtasimun. Wanasema huu ni uchawi wa halali. Yani akishakutizama tu, niangalie basi, akikuangalia wewe unaanza kutabasamu. Yani ukimtabasamia mtu unakuta naye anatabasamu hata hajui mnatabasamu nini. Kwa hiyo ukishaanza kutabasamu mambo yashaenda hapo. Kitu cha tatu, maneno mazuri. Hela huna hata maneno mazuri, basi ukiondoka hapa tafuta machungwa mawili tu, ukifika mpatie, au ile pipi ya shilingi 10 mpatie mke wako. Ukishampatia mtu, ukimpa kitu chochote huwa inafungua moyo wake. Yaani mtu yeyote akikubali kupokea kitu kutoka kwako huwa una asilimia kubwa za kukunjua, za kukomba moyo wake. Akishapokea, kitu cha nne wanasema almusafaha watasafahu, mpe mkono. Watu kupeana mikono ni ishara ya kupatana. Si unaona hata watu wakigombana mwisho ambia haya, peaneni mikono. Wakipeana mikono ni ishara mafundo yameondoka. Kwa hiyo ukirudi hivi sasa mpe salamu. Baada ya kumpa salamu mtabasamie. Akishatabasamu mpe chochote, alafu mpe mkono. Lile kumbatizi linaanzia hapo hapo. Anza leo uone kama ule ugomvi unaoendelea kama utaenda kwa shekhe. Baadhi ya mambo wanaume, ndio maana kisaikolojia ya malezi ya watoto wanasema mtoto haitakiwi umsaidie kila kitu, kwa sababu ukimsaidia mtoto kila kitu analemaa akiwa mtu mzima. Baadhi ya mambo anashindwa kusolve mwenyewe. Jitu zima la miaka 40, ndoa ikisumbua na kuambia twende kwa mamako, na kuambia twende kwa mzee. Baadhi ya mambo maliza mwenyewe, ndugu yangu Muislamu. Ndoa yako, hao unaowapelekea ndoa wenyewe zinawashinda, utampelekea nani? Amir al-Mu'minin Umar kapelekewa kesi ya ndoa. Yaani mtu mmoja kasemwa neno limemuuma na mke wake, suluhisho lake Amir al-Mu'minin, mimi naenda kukusemea kwa Umari. Ambia kaseme. Anafika mlango wa Umar, anasikia uko ndani kuna ngumi hizo, kiki nitakuua kweli. Ambia Bwana mimi narudi. Umar akafungua mlango, ambia mumkin stadhanta habibi, wewe uligonga? Ambia yeye, lakini yaishe. Yaishe vipi? Njoo. Ambia mimi mke wangu kanitukana asubuhi, nimekuja kukushtakia we, naona unakula mikwaju na miko ya kichwa, si bora mie. Ambia ya kwangu niachie, njoo njoo. Liona gari moja imeandikwa hivi, shekhe kaoa kungwi na ndoa imekufa. Haya sasa, shekhe kaoa kungwi na ndoa imekufa. Wewe unakimbia wapi? Kaa chini, malizana na mke wako. Wewe unalalamika kila saa na kutoatoa mashtaka, nkushusha heshima yako. Kidogo tu tumegombana, kidogo tu, maliza mwenyewe. Hata yeye ana mke wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie tusimame kama kina baba kwa ndoa zetu vizuri, salama salimini. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله. Nichukue fursa ya pili kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati umekwenda, hali imekaa kama ya mvua, ndugu zetu wamesimama nje, mara nyingine hakuna majavi ya kutosha. Nichukue fursa hii Waislamu kukumbushia ule mchango, maanake watu tukimaliza kuswali unamkuta mtu anaondoka. Tuwe na tabia ya kutoa sadaka. Hii 150,000 hii tuigombanie, ilikuwa mtu mmoja inamtosha. Hii 150,000 mimi nimesema insha Allah kwa kuhamasisha 50,000 nitatoa mie, mwingine achukue hii laki au mwingine atoe 10, atoe 50,000, hili jambo liishe. Na hii sadaka nyingine tulioambiwa ya 100,000 pia nayo tuimalize Waislamu, Mwenyezi Mungu atatulipa. Na mara nyingine matatizo, vurugu kwenye ndoa, kwenye uchumi, hizi hizi sadaka zinasimama sehemu yake. Miida tumeingia msikitini, yani ukiamua kuwatafuta watu wa peponi ni nyinyi. Adhana hizi zilikuwa mbili zimeadhiniwa, mbona huu mji watu wote wangekuja kuswali Ijumaa, ufikiri pangetosha hapa? Pasingetosha, lakini wachache Mwenyezi Mungu kawachagua, wamekuja msikitini, wamekuja kuswali khutba ya Ijumaa, wamefunga maduka yao, wengine amelazimisha kutoka kazini kwa mpaka hii khutba inavyoenda, sema jamani nasubiriwa huko, mwingine kakimbia wateja, ambia nisubiri baada ya Ijumaa. Hii ni ishara una imani. Sasa hiyo imani yako ukishakuja msikitini, nguzo ya sala inaenda pamoja na kutoa. Kwa hiyo msitwawilishe, insha Allah tukimaliza tu khutba, kila mmoja ajitahidi kutoa kile ambacho Mungu amempa, hata kama ana shilingi 100 katika ili asikose, na hata kama ile sadaka imetosha, toa hivyo hivyo. Watu washamaliza, lakini hapo kwenye kisima maji ya kuchukulia udhu watu wasali, pata nitakasa hapo, pata tengeneza ndoa yangu, pata tengeneza biashara yangu. Waweza ukatoa 10,000 tu kwa sababu ya sadaka hii, siku ya leo ukapata zaidi ya 1,000,000 kwa sadaka hii katika shughuli zako. Kwa hiyo usione umechelewa, nyie ndo mnapata na mtafungukiwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك واحصاه كتابك وضم، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.